Naam, assalamu alaikum popote pale ulipo mpendwa mtazamaji wa An-Noor Media. Nikukaribishe katika kipindi cha Meza Huru. Ni kipindi ambacho tunazungumzia mambo kadha wa kadha ambayo yanahusu katika masuala ya dini, lakini pia katika masuala ya kijamii. Mimi ni Latifa Mohamed nitakayekuongozea kipindi hiki mwanzo hadi tamati. Lakini kwa siku ya leo nitakuwa na mgeni wangu ambaye si mwingine ni Samahat Sheikh Miiraj Salim ambaye tutazungumza naye kwa siku hii ya leo, na ndiyo pia atakuwa mgeni wetu mkubwa ambaye tutadadavua mada adhimu kabisa ambayo inahusiana na mwezi huu wa Dhul Hijjah. Nikwambie tu karibu sana, na hii ni An-Noor Media. Naam Sheikh, assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Karibu sana katika kipindi chetu.
Ahsantum, ahsantum.
Naam Sheikh, tuko katika mwezi mtukufu wa Dhul Hijjah, na katika mwezi huu pana ibada kubwa sana ambaye ni ibada ya hija, kuanzia siku ya tarehe 1 hadi pale itakapotimu siku ya tarehe 10. Na je, ni vipi katika masiku haya 10 ya Dhul Hijjah yana fadhila gani kuanzia siku ya kwanza hadi pale itakapotimu siku ya 10? Lakini pia je, kufanya mambo ya kheri katika mwezi huu wa Dhul Hijjah katika masiku haya 10 kama kutoa sadaka, kufunga na kuwalisha maskini yana umuhimu gani katika masiku haya?
A'udhu billahi minash shaitani la'inir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi at-tayyibin at-tahirin. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad. Alhamdulillah, katika masiku haya ya Dhul Hijjah Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam ameyazungumza masiku haya. Katika moja ya hadithi ya Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam anasema, afdalu ayami dunya ayyamul ashr, kwamba bora ya masiku 10 duniani ni haya masiku 10 ya Dhul Hijjah, toka tarehe 1 ya Dhul Hijjah mpaka tarehe ya leo. Lakini swali la pili ni kwamba kuna uwepo wa mambo ya kheri katika masiku kama haya, masiku 10 ya Dhul Hijjah. Je, Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam na Uislamu kwa ujumla unazungumzia vipi kuhusiana na kufanya mambo ya kheri katika masiku haya? Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam anasema, mal amalu fi ayami afdalu minha fi hadhihi, kwamba hakuna mambo ya kheri yakafanywa na yakawa yenye kumvutia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kama kufanya mambo ya kheri katika masiku 10 ya Dhul Hijjah. Hakuna mambo ambayo tutakayoyafanya ya kheri tukawa tumeyafanya yakawa yanamvutia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kama kuyafanya katika masiku haya 10 ya Dhul Hijjah. Masahaba Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam waliposikia maneno haya kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, qalu, wakamwambia, wala aljihadu, hata vita, mtu kuingia vitani, akaingia vitani akajitoa akaenda kupigana. Alhamdulillah, na sote tunajua athari za vita kwamba inawezekana mtu akaenda akapoteza, wakuvunjika wakavunjika, wakuuawa wakauawa, wakufa wakafa, yani mambo mengi yanatokea kutokana na athari ya vita. Sasa masahaba Bwana Mtume kwa kujua uzito wa jihadi, kwa kujua uzito wa vita, wakamwambia Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, kutenda mambo mema katika masiku 10 ya Dhul Hijjah, yana hata jihadi pia haifikii. Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam akawajibu, wala aljihadu, hata jihadi haifikii kufanya jambo la kheri katika haya masiku 10 ya Dhul Hijjah. Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam akaendelea kusema, illa rajulun kharaja yukhatiru binafsihi wa malihi falam yarji bishay, Isipokuwa mtu atakayeamua kwenda kupigana vita, akaenda yeye mwenyewe, hakupeleka majeshi, kaenda mwenyewe kapigana vita. Alipomaliza kupigana vita, mtu yule akatumia mali yake huko huko katika vita, lakini akawa amerudi, hakurudi na kitu chochote. At least huyu kidogo anaweza kufikia, anaweza kukaribia karibia fadhila za mtu anayefanya mambo ya kheri katika masiku haya 10 ya Dhulhijja. Katika hadithi nyingine Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam asema, ma min amalin azka inda Allahi wala a'dhama ajran min khairin ya'maluhu fi ashri al-adha, kwamba hakuna kheri yoyote atakayoifanya mtu katika masiku 10 haya ya Dhulhijja, kheri ile ikawa ina nafasi kubwa kwa Mwenyezi Mungu, kheri ile ikawa ina nafasi nzuri kwa Mwenyezi Mungu, kheri ile ikawa ni tukufu mbele ya Mwenyezi Mungu kama kufanya mambo ya kheri katika masiku haya ya Dhulhijja. Katika mambo ambayo ni ya muhimu kuyafanya katika masiku haya, pamoja na kuwalisha mayatima, pamoja na kujituma katika ibada, pamoja na kumswalia Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, pamoja na kutoa sadaka, lakini pia kuna nyoradi ambazo tunatakiwa tuzifanye katika masiku haya ya Dhulhijja. Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam aliposema katika maneno yake, ma min ayamin a'dhamu inda Allahi, hakuna masiku matukufu mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wala ahabbu ilayhi min al-amal fihinna, wala masiku ambayo yanamvutia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala mtu kufanya mambo ya kheri kama kufanya mambo ya kheri katika masiku haya, min hadhihi al-ayami al-ashr. Akasema fa akthiru fihinna min at-tahlil, na hii ndo nukta ya msingi ambayo nataka kuizungumza. Akasema fa akthiru fihinna min at-tahlili, basi zidisheni katika haya masiku 10 ya Dhulhijja, zidisheni kuleta nyoradi ya la ilaha illa Allah watakbiri, na mzidishe kuleta nyoradi ya takbir Allahu akbar, na mzidishe vile vile kuleta nyoradi ya tahmidi alhamdulillah. Haya maneno matatu ni muhimu kufanya nyoradi zake au kuleta nyoradi hizi katika masiku 10 haya ya Dhulhijja. Moja ni tahlili la ilaha illa Allah, ya pili ni at-takbir Allahu akbar, la tatu ni tahmid alhamdulillah. Kwa haya ni maneno ambayo yanatakiwa yasitupite katika midomo yetu, ni nyoradi ambazo zinatakiwa zitawale katika midomo yetu. Kwa hiyo katika mambo ambayo tunahitajika kuyafanya ni kuhakikisha kwamba tunajaribu kutumia ndimi zetu vizuri, hasa katika kumtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, la ilaha illa Allah, na kufanya takbir Allahu akbar, na kuleta tahmidi kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kusema alhamdulillah.
Naam, shukran Sheikh. Labda katika mambo ambayo umeyataja kama kule kuleta nyiradi katika mwezi huu wa Dhulhijja, kama kusema la ilaha illa Allah, kusema takbira, lakini pia kusema alhamdulillah na kusema Allahu Akbar. Je, zina fadhila gani katika masiku haya?
Kuleta nyoradi nilizozisema ikiwemo ni at-tahlilu la ilaha illa Allah, na at-takbiru Allahu akbar, na at-tahmidu alhamdulillah. Nyoradi hizi katika mbali na masiku haya tu, ni nyoradi ambazo zina fadhila kubwa kabla ya kufanyika katika masiku haya, zenyewe zina fadhila kubwa. Katika maneno Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam anasema, ma ahalla muhillu qattun illa bushira, kwamba hakuleta mtu atahalilu, hakusema mtu maneno la ilaha illa Allah isipokuwa mtu huyu atakuwa amebashiriwa. Lakini katika akaendelea kusema Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam akasema, wala kabbara mukabbirun illa bushira, wala hakuleta mtu takbira Allahu akbar Allahu akbar isipokuwa atakuwa amebashiriwa. Masahaba Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam Waliposikia kwamba mtu akileta la ilaha illa Allah amebashiriwa, akileta Allahu akbar amebashiriwa, wakamuuliza Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, wakamwambia ya Rasulullah, bil janna, je, mtu huyo atakuwa amebashiriwa kwa pepo? Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam akasema naam. Kwa hiyo atakayesema la ilaha illa Allah amebashiriwa pepo, na atakayesema Allahu akbar amebashiriwa pepo. Ama kuhusu alhamdulillah, katika hadithi mashuhur Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam anasema at-tuhuru shatrul iman, tahara iwe udhu, mtu kuwa katika tahara ni nusu ya imani, ni sehemu ya imani. Lakini walhamdulillahi tamlaul mizan, lakini kusema alhamdulillahi panajaza mizani. Kwa hiyo ukitaka mizani yako iwe nzito siku ya Kiyama, jifunze sana kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutumia neno alhamdulillah.
Naam Shekhe, umezungumzia masiku 10 katika mwezi huu wa Dhul Hijjah. Labda ni masiku gani ni bora zaidi katika mwezi huu?
Katika masiku haya 10 pana siku mbili ambazo ni siku tukufu mno. Siku ya kwanza ni siku ya Arafa, yauma Arafa, lakini pana siku ya pili ambayo ni yauma Nahar. Kwa hizi siku mbili ni siku ambazo tukufu mno kwa Muislamu, ambazo anatakiwa aziangalie vizuri, kama ambavyo tumezungumza masiku 10 ni bora, lakini katika haya masiku 10 ambayo ni bora, pana siku mbili ambazo ni za muhimu sana Muislamu kuzingatia. Siku ya kwanza ni ile siku ya Arafa, lakini siku ya pili ni ile siku ya kuchinja. Hizi siku mbili ni siku bora kuliko masiku yote haya 8 yaliyobakia. Kwa siku mbili ni siku za muhimu sana Muislamu kuzingatia.
Umezungumzia kuhusiana na siku ya Arafa, na tunafahamu kwamba katika siku hizi za Arafa, katika siku hii ya Arafa kuna funga. Lakini je, funga ya Arafa inafungwa kwa muandamo wa mwezi unapoandama au mahujaji wanaposimama kwa ajili ya hija?
Funga ya Arafa, siyamun yaumi Arafa, ni funga ambayo Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam ameizungumza akisema, siyamu yaumi Arafa ahtasibu ala Allahi an yukaffira as-sanata allati qabla was-sana allati ba'daha. Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam anasema atakayefunga siku ile ya Arafa, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala humsamehe madhambi yake yaliyotangulia katika mwaka uliopita, lakini humsamehe madhambi yake ya mwaka ujao, katika hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wa alihi. Kwa funga ya Arafa ni muhimu, lakini tatizo lililokuwepo katika funga ya Arafa ni kama ambavyo ulivyouliza, ni kwamba funga ya Arafa tutaifunga kwa mujibu wa mwandamo wa mwezi au tutafunga kwa mujibu wa mahujaji, yani tutafuata mahujaji siku wanaposimama Arafa ndipo sisi tufunge, au tutafunga kulingana na mwandamo. Kwanza, katika ulimwengu tunaoishi sote tunajua kwamba Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema wama arsalnaka illa rahmatan lil alamin, kwamba Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam katumwa kwa wanaulimwengu wote. Kwa hiyo Uislamu ni wa dunia nzima. Lakini tukirejea katika masala ya mwandamo, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndani ya Qur'ani, Bwana Mtume alipoulizwa yasalunaka anil ahilla, wanakuuliza kutokana na mwezi, qala hiya mawaqitu linnas, qul hiya mawaqitu linnas wal hajj, kwamba ni hapo palipo na miandamo ndipo pana nyakati za watu, lakini vile vile pana ibada ya hija kulingana na mwandamo. Sasa tukija katika hili swala la mwandamo, kuna watu tunapotizama nchi ya Saudia au swala zima la hija na funga ya Arafa, watu wamegawanyika mara mbili. Mgawanyiko wa watu, kuna watu wao wanaamini kwamba mimi nitafunga pamoja na Saudia na nitafuturu pamoja na Saudia. Ikiwa pana mwandamo wa mwezi mtukufu wa Ramadhani, mimi nitafunga na mamlaka Funga na Saudia, lakini na kufungua kwangu mwezi wa Ramadhani nitafungua na Saudia. Lakini pana kundi lingine, qismun yaqul nasumu ma'a dawla allati nahnu fiha wa naftur ma'ahum, sisi tutafunga na nchi ambayo tumo ndani yake. Kama sisi tupo katika nchi ya Tanzania, tutafunga kwa mujibu wa mwandamo utakaoandama katika nchi ya Saudia, katika nchi ya Tanzania, ambapo tuna mufti, pana baraza la ulama, pana watu wamewekwa special kwa ajili ya kufuatilia mwezi. Kwa hiyo panapo mufti anapokuja kutangaza kwamba mwandamo mwezi umeandama, basi tunafunga kwa mujibu wa mufti kututolea tangazo na baraza la ulama na wahusika waliopewa kazi ya kusimamia mwandamo wa mwezi katika nchi yetu. Lakini vile vile pana na kundi lingine wanasema nasumu ma'a daula allati nahnu fiha Ramadhan, sisi tunafunga mwezi wa Ramadhani pamoja na nchi yetu, kama vile Tanzania sisi tunafunga na nchi yetu. Lakini ikifikia maswala ama yauma Arafa, ikifikia ile siku ya Arafa ile, ikifikia siku ya Arafa, sisi tunakuwa ma'al mamlaka, tunakuwa pamoja na serikali na nchi ya Saudia. Kwa hiyo hapa utata utakuta huko kwenye mambo mawili. Utata wa kwanza ni kwamba pana swala la mwandamo, kwamba kuna watu wanaamini kwamba tunafunga kwa mwandamo na wanakubaliana na hilo, kwa sababu Qur'ani Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema faman shahida minkum shahra falyasmu, yani ukiuona mwezi na ufunge. Hiyo ndo amri. Na Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam katika hadithi anasema idha raaitumuhu fasumu, mtakapouona mwezi basi fungeni. Wa idha raaitumuhu faaftiru, na mtakapouona mwezi basi mfungue. Kwa hiyo watu watafunga liruiyatihi, kwa kuona mwezi, kama ambavyo watafungua liruiyatihi. Kadhalika mwezi wa Dhulhijja unategemea mwandamo kama ilivyo katika miezi mingine. Kwa hiyo swala hapa utata mkubwa ni mwandamo. Swala hapa ni mwandamo. Kisheria mtu atafunga siku ya Arafa. Kisheria tabaan, mtu atafunga siku ya Arafa kwa mwandamo. Watu hawafungi Arafa kwa kutegemea kisimamo. Mtume amesema siyamu yaumi Arafa katika hadithi niliyoitaja, siyamu kwamba funga yenyewe ni ya siku, kisha siku yenyewe ni Arafa. Kwa ni funga ya siku ya Arafa, sio funga ya kisimamo cha Arafa, sio funga ya pale ile sehemu inayoitwa milima ya Arafa, funga ya siku ya Arafa. Kwa hiyo laiti ingelikuwa ni funga ya kisimamo cha Arafa, basi watu tungesema katika siku ya Arafa watu inatakiwa tuwatizame mahujaji. Na ndo kundi la pili pale kasema sisi tutafunga kwa mwandamo kweli mwezi wa Ramadhani, lakini siku ya kuhusiana na siku ya Arafa tutatizama, tutakuwa pamoja na mamlaka tu Saudia kwa sababu ya kutizama mahujaji. Kwa hiyo kufunga tutafunga kulingana na mwandamo. Kwa hiyo mwandamo kama sasa hivi ilivyo wazi kwamba Arafa kwa mujibu wa Saudia utakuwa ni Ijumaa, kwa hiyo Jumamosi ni Idi. Sisi kwa mujibu wa mwandamo wetu kwamba siku ya Arafa itakuwa ni Jumamosi. Kwa hiyo sisi tutaenda kulingana na mwandamo wa mwezi namna ulivyo. Kisha swala la mwandamo wa mwezi, tunajua katika ulimwengu wote kuna watu ambao wanakuwa nyuma ya Saudia kwa siku, kama ambavyo kunakuwa na watu wako mbele ya Saudia kwa siku. Kuweka hija nchi ya Saudia, kuweka hija katika wakati wake, kwamba mwandamo watu wanaanza hija kufanya ibada ya hija kwa mujibu wa mwandamo wa Saudia, kwa mujibu wa mwandamo wao namna ulivyoandama. Hii ni kulingana ni kwa kuwa hawezi kuweka hija zaidi ya moja, au hawezi kuweka hija huyu aanze huyu achelewe. Kwa hiyo watu watakaoenda kwa hija, kwa sababu mtu hata mwingine atakuja atauliza swali, je, ikiwa ndo hivyo ina maana basi sisi tunatakiwa twende hija kwa mujibu wa mwandamo wetu. Sasa tutatengeneza hija ngapi? Watu waliokuwa mbele ya Saudia kwa siku moja watakuwa na hija wao. Watu waliokuwa nyuma ya Saudia kwa siku moja watakuwa na hija yao. Kwa hiyo inatulazimu kwamba tuhiji kwa sheria za nchi ya Saudia namna ilivyoweka. Kwa hiyo wameweka kwa mujibu wa mwandamo wao, wanahitaji kucontrol mahujaji, Kuwatizama mahujaji, kuwazingatia mahujaji, kuwajali mahujaji, kuwasimamia mahujaji toka kipindi walichoona hiki katika muandamo wetu mpaka muda fulani. Kwa hiyo ni lazima sisi tunapoenda hija tuende pale. Na hii haitulazimi kwamba ni lazima siku ya Arafa, yani kwa hivi hatutupi ulazima wa kwamba siku ya Arafa lazima tufunge kwa mujibu wa mwandamo wao. Hapana, bali watu watahiji kwa mujibu wa sheria ya nchi ile, watafanya ibada ya hiji kwa mujibu wa sheria ya nchi ile na muandamo wao. Kwa hiyo pale wataenda kwa mujibu wa sheria ya nchi ile. Lakini vile vile tunarudi siku ya Arafa, itabaki kuwa siku ya Arafa inafungwa kwa mujibu wa muandamo wa mwezi katika nchi husika.
Naam Shekhe, Arafa ni siku au ni kisimamo cha Arafa?
Arafa ni siku, na ndio maana katika maneno hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam nimesema siyamu yaumi Arafa, funga ya siku ya Arafa. Sasa ile siku ya Arafa ndipo pia pana kisimamo cha Arafa. Ndipo katika maneno yangu nimejaribu kueleza kwamba ikiwa tunatakiwa kufuata mwandamo, ikiwa tunafuata mwandamo, kwa hiyo siku ya Arafa itakuwa kulingana na mwandamo. Lakini mtu anayefuata mahujaji ambaye atakayeamini kwa mujibu wa mwandamo wa Saudia, maana yake atakuwa amefuata mahujaji. Kwa hiyo mahujaji wakisimama Arafa, yeye huhesabu ile ndio siku yenyewe ya Arafa, kisha atafunga katika siku hiyo. Kwa hiyo Arafa ni siku, naam, pana kisimamo cha Arafa vile vile ambacho wanasimama mahujaji kulingana na mwandamo itakapowathibitikia kwamba leo ni siku ya Arafa, au kwa mujibu wa utaratibu wa ibada ya hija iliyowekwa, watu wanapofanya hija ikifika ile siku ya Arafa kwa mujibu wa muandamo. Na hapa tunazungumzia muandamo kwa sababu sasa hivi jamii watu waliokuwa wengi utaona watu wanatia mashaka katika masala ya mwandamo, hasa kwa kuangalia mahujaji. Mtu amekaa na waza sema hivi, mimi nitakuwaje Arafa ni siku nyingine, na kati watu wamesimama Arafa leo. Watu wamesimama Arafa leo kwa mujibu wa mwandamo wa Saudia, na watu wanatakiwa wahiji kwa sheria za nchi ile ya Saudia. Lakini kwako wewe ile siku ya Arafa bado haijathibiti. Ile siku ya Arafa bado haijathibiti kwako wewe. Kwa hiyo ili upate thawabu za funga ya siku ya Arafa, lazima ufunge ile siku ya Arafa kwa mujibu wa mwandamo wako.
Ni zipi sasa fadhila za Arafa na utukufu wake?
Katika hadithi niliyoitanguliza hapo mwanzo kuhusiana na siku ya Arafa, nimesema Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam amesema, siyamu yaumi Arafa ahtasibu ala Allahi an yukaffira as-sanata allati qabla was-sanata allati ba'da. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam asema, nataraji kulingana na funga ya Arafa, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala humsamehe mtu madhambi ya mwaka alopita na mwaka ujao. Lakini katika hadithi nyingine, na mwaka uliopita na mwaka uliokuwa mbele yake. Lakini katika hadithi nyingine Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam anasema, ma min yawmin akthara min an ya'tiqa Allahu fihi abdan minan nari min yawm Arafa. Hakuna siku ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala humweka mja mbali na moto kama siku ya Arafa. Kwa hiyo utaona kwamba siku ya Arafa ni siku ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hufuta madhambi, wafutia waja madhambi. Lakini vile vile siku ya Arafa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala huwaepusha watu na moto, kama ambavyo katika hiyo hiyo siku ya Arafa yenyewe inaitwa Yaumul Hajjul Akbar. Kwa hiyo ndugu zangu, fadhila za siku ya Arafa ni fadhila nyingi, lakini tutosheke na mafunzo ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam kwamba palipo na ile siku ya Arafa tughfaru fihi dhunubu wal khataya, Mwenyezi Mungu hutufutia madhambi na makosa, wa tu'taqu fihi riqabi minan nar, lakini watu huepushwa na moto katika ile siku ya Arafa. Kwa hiyo siku ya Arafa ni siku muhimu sana kwa Muislamu kuizingatia.
Shukran Shekhe, tumejua siku ya Arafa kuwa ni siku tukufu, lakini je, ni ipi siku nyingine tukufu baada ya Arafa?
Siku nyingine ambayo tukufu katika haya masiku 10, kutoa ile siku ya Arafa ambayo tumezungumza fadhila zake, ubora wake, utukufu wake, na hata namna Waislamu nao walivyoikhtilafiana katika kuhusiana na funga ya Arafa. Siku nyingine ambayo ni ya muhimu sana ni hii ambayo Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam ameitaja katika hadithi yake, anasema inna a'dhama al-ayami 'inda Allahi tabaraka wa ta'ala yawmun nahari. Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam anasema inna a'dhama al-ayami 'inda Allah, hakika masiku bora mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yawmun nahar, ni ile siku ya kuchinja. Kwa hiyo ikitoka siku ya Arafa kwa ubora, siku nyingine ambayo ni bora na ni tukufu mno ni ile siku ya kuchinja, ile siku yenyewe ya kuchinja, ile siku ya Idi, ile ni siku tukufu mno kwa Waislamu. Kwa hiyo ukitoa ile siku ya Arafa, una siku ya Idi, Eidul Adha, au ile siku yenyewe ya kuchinja ambayo ikaitwa Yaumun Nahar, basi hiyo siku ni muhimu sana kwa Muislamu.
Naam Shekhe, kuna suala la kuchinja katika mwezi huu wa Dhul Hijjah na katika siku ile ya 10 ambayo ni siku ya Idi. Je, suala hili la kuchinja ni watu tunachinja baada ya Idi au kabla ya swala ya Idi?
Kuhusu swala la kuchinja ni swala ambalo kama tulivyozungumza siku yenyewe kwamba ni siku ambayo tukufu mno, na tumesema ni Yaumun Nahar, yenyewe ni siku ya kuchinja. Siku ya kuchinja kwa Muislamu, kila Muislamu anatakiwa, kama tunavyojua Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam ni qudwatul lana, kwamba ni kiigizo chema kwetu sisi. Kwa kila ambacho tunachokifanya tunaangalia Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam anatuongoza vipi, ametufunza vipi. Katika swala la hii yaumun nahar, Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam bashara bidhibhi, Mtume yeye mwenyewe alichinja, kama ambavyo katika hadithi Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, hadithi iliyopokewa na Anas bin Malik, sahaba Bwana Mtume, anasema dhaha nabiyu sallallahu alaihi wa alihi wasallam bikabshaini, kwamba Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam ile siku ya Idi alichinja yeye mwenyewe, biyadihi, yeye mwenyewe kwa mikono yake alichinja kondoo wawili. Mtume sallallahu alaihi wasallam yeye mwenyewe siku ya Idi alichinja kwa mikono miwili, akachinja wanyama wawili. Kwa hiyo hii ni namna ambavyo tunatakiwa sisi kama Waislamu, kila nyumba yenye Waislamu, kila nyumba yenye familia, waone umuhimu wa siku hii, uzito wa siku hii, na wao wahakikishe kwamba siku hii haiwapiti, wanachinja katika familia. Lakini tunachinja muda gani? Tunachinja baada ya sala ya Idi, tunachinja kabla ya sala ya Idi. Katika moja ya hadithi Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam asema, man dhabaha qabla sala fa innama yadhbahu li nafsihi, atakayechinja kabla ya sala ya Idi, yani wewe ukichinja kabla ya sala ya Idi utakuwa umejichinjia mwenyewe, yani ile inasemekana sadaka tu, haina mahusiano na ile siku ya kuchinja ambayo ndio ile siku ya Idi yenyewe. Kwa maana kuchinja kunatakiwa baada ya swala, ila akasema wa man dhabaha ba'da sala faqad tamma nusukuhu wa asaba sunnatal muslimin. Kwa hiyo atakayechinja baada ya sala huyo atakuwa amepatia sunna ya Waislamu. Kwa hiyo muda wa kuchinja watu wachinje baada ya sala ya Idi. Lakini katika kisa kimoja, sahaba mmoja wa Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam anasema dhahaina ma'a rasulillah sallallahu alaihi wa alihi wasallam udhihiyata dhata yaumi. Anasema siku moja sisi na Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam tulichinja. Fa idha unasun qad dhabahu dhahayahum qabla salah. Asema maajabu, tukaona kuna watu walikuwa wameshachinja kabla ya sala.
Sisi tumechinja na Bwana Mtume baada ya swala, lakini tukaja kugundua tukaona kuna watu wamechinja kabla ya swala, tayari wamechinja. Falamma insarafa raahum nabiyu sallallahu alayhi wa alihi wasallam annahum qad dhabahu qabla salah. Kwa hiyo Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam akawajua kwamba hawa wamechinja kabla ya nini? Kabla ya swala. Faqal, Bwana Mtume akasema, man dhabaha qabla salah falyadhbah makanaha ukhra, ambaye amechinja kabla ya swala basi achinje mnyama mwingine. Manake yule aliyomchinja kabla ya swala haisabiki. Kwa hiyo anatakiwa achinje mnyama mwingine. Waman kana lam yadhbah hatta sallaina, na yule ambaye hajachinja mpaka sisi tukawa tumesha swali, faliyadhbah ala ismillah, basi achinje kwa jina la Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Katika kisa hichi tunajifunza kwamba kuchinja kabla ya sala hii ni makosa, kwa maana yake kule kuhesabika ni kichinjo cha kawaida, sio kile ambacho kinachohitajika katika siku ile. Lakini kinachohitajika katika siku ile ni kile kinachochinjwa baada ya swala. Na maulama wao wanatuambia wal afdalu ta'khiru dhabhi ila ma ba'da al-faraghi min khutbati al-Eid, kwamba ni bora watu wakasubiri, sio baada ya sala tu hapo hapo watu wakachinja, bali ni bora watu wakasubiri wachinje baada ya hutuba ya Idi, kwa sababu huanza sala ya Idi kisha hufuata hutuba ya Idi. Sasa inawezekana mtu baada ya swala ya Idi akachinja, lakini ni bora zaidi baada na ya hutuba ya Idi kukamilika ndipo watu wakachinja.
Na mtazamaji wa An-Noor Media, natumai ulikuwa ukitufuatilia kuanzia mwanzo tulipoanza kipindi chetu hadi hapa tulipofika. Natumai umeweza kujifunza mengi kuhusiana na mzungumzaji wetu kwa siku hii ya leo, kwa namna ambavyo ameweza kutujuza mengi zaidi. Mimi ni Latifa Mohamed niliyokuongozea kipindi hiki mwanzo hadi tamati, lakini niweze kumshukuru shekhe wangu ambaye nilikuwa naye katika kipindi hiki kwa siku ya leo, naye si mwingine ni Samahati Sheikh Miiraj Salim. Na moja kwa moja usisahau kusubscribe, kulike pamoja na kushare katika kipindi hiki cha Meza Huru. Nikwambie tu kwa heri kwa sasa.